Unaanzia
Ah ah. Yo, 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 what's up guys? I hope you're doing fine bana. Kauli Adventures here. Hey, manzi, nimepata mkosi. Nimepata mkosi hapo kama 2 or 3 days ago na usiku. Yeah, so this is what happened. Unaona ile time unatoka kwa roundabout unaingia kwa highway. Unaingia kama umejoin gari zikienda mbio. Yeah. So nilikuwa nisha join highway ya Thika Road and then pale Roysambu footbridge, tunateremka tu mbio and then the guy ahead of me later aliniambia aliona watu wakikimbia kwa highway wakivuka, but alipiga emergency brakes. Yo, niliona tu gari inakuja hivi mbele yangu, pia mimi ilibidi tu nipige, nilifinya hizo brakes. Nakwambia taya zili screech masauti fulani hapo, hata sitaki kukumbuka. But sasa nilipiga brakes ile for long mpaka gari ikatry kuturn kuface on the right kutoka kwa lane, juu ya kuslide. And then the guy behind me ni kama alikuwa amenitail mbaya sana, hakuweza kustop, so akanigonga on the left side of the vehicle mpaka akaturudisha tukaface sasa on the right completely on the second lane. Yani ni Mungu tu manzee. Mtu mwenye alipita hapo na Fielder next alikuja tu hivi kama amenihepa hivi akipiga horn. Mimi mwenyewe nilikuwa nimefreeze, but we thank God. So nataka nionyeshe hiyo process venye gari iko sahi, chenye nitafanya, nitaenda police station mpaka gari iundwe. This is a full vlog manzee. Tune up to the end, au sio? Right now the first thing lazima ukuwe na police abstract. Uende uambie nini ile happen na ukuwe na hiyo report. Ndio hata pia ukienda kutengeza gari unaweza onyeshana, usikuwe unatembea na gari imeharibika kwa njia. Alafu pia in case jamaa katai kulipa ama insurance or something, police abstract inakujanga in hand. So right now I'm headed to Kasarani Police. Nataka tu mnifuate na hii process mpaka tuunde hii gari, mpaka turudi road trips manze, au sio? Nataka tuende abstract yo.
Like, ride with me if you ride with me, you can slide.
Oya oya, sasa nishachukua abstract manze kutoka police station. Lazima utoboke, hii ni Kenya. Lakini tuko fresh, tuko na permit. Sasa tunataka kupeleka gari kwa fundi. Shida ninayo, imelala hapa siku 2 hadi imezima. Acha tutafute bolt to jump start and then tuende kwa fundi yo.
Right, that's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? Ay, coming down like precipitation. I ain't never met a limitation. Hater plotting my elimination. Gotta go to Google for the information. I'm a superstar, so I gotta shine.
Nenda huko.
Top dollar be the bottom.
Tushafika kwa garage, jamaa asha analyze kila kitu, amefungua fungua bongo tu. I think ita take 2 days, then everything will be sawa man. Wacha Meka afanye kazi yake. Ameniambia so bumper ya nyuma ata paint, but to avoid difference of colors. Na check, anataka kupaint bumper ya mbele kasi ya nyuma. Haya, hapo afanye buffing the whole car. So tumekuja hapa tumepata gari iko super clean clean white kama pamba, au sio? Wacha Meka afanye vitu zake. Tuta keep in touch. Nitakuja hapa after 2 days niwaonyeshe vile kunaenda, vile kila kitu kishakuwa sawa, au sio? Yo yo guys, so we are en route to pick the car. Walisema siku 2, but it took longer than expected. Imechukua kaa wiki, siku kaa 5 hivi. Yeah, but ndo huyu mimi. Let's go and see the results manze.